Makonda akapewa gari na Samia. Kwani nafikiri alipa gari tu Samia? Kinembe anajilia, kila kitu anajilia, matako anakula, wameshirikiana, wamemuua John Pombe Magufuli. Kwa hiyo sasa kupewa gari, kununua ile gari, wala wao hata wakei. Wanaumiza ni sisi wananchi na wakei. Wameua wananchi, mnaona wanakea? Ni sisi wananchi kupigana ili genge la majangili, genge la magaidi liweze kutoka madarakani. Ni sisi Watanganyika kupigana bila kuchoka. Na mtu yote siweke kabisa jembe lake chini, panga lako chini usiweke, lishike mkononi hivi 24 hours. Ndio maana tuna TFF. Tutapambana nao tu kwa vyovyote. Tutapambana nao. Ukiangalia watoto wa shule wanapolala, wanapokaa, madarasa, madawati yamechanika chanika, mtoto anaenda shuleni na uniform imekaa vizuri, anafika shuleni, anatoka nyumbani na uniform imekaa vizuri, anafika shuleni amekaa kwenye dawati, akisimama dawati nani, sketi inachanika, suruali inachanika. Ukiangalia ubao wanaofundishiwa watoto una matundu matundu, yani vibao vya miaka 70 huko kipindi cha uhuru mpaka leo. Ukiangalia vyoo vya shuleni vya watoto ni vile vya shimo minyoo, ukiangalia vimio inatembea hivi, halafu wao wanazunguka tu. Kwani hata vyo mkiangalia, kuna mtu kawachagua kuingiza madarakani? Kuna mtu kamchagua Makonda? Kuna mtu amemchagua Samia? Hakuna aliyewachagua. Kwa hiyo wanafanya vitu kwa makusudi, makusudi mazima. Ndio maana nawaambia ndugu zanguni Watanzania, tusiweke vitu chini. Mimi moto wangu utaendelea hivi hivi, si shushi moto chini. Hawa ni wakubamaza na kuwabamaza na kuwabamaza tena, mashetani hao. Leo anatamba tu. Na kwani ni ile gari moja? Wanakuambia mkisema muingie kwenye showroom ya Makonda, showroom ya Makonda inatoka tuseme karibia na Manga pale Oyster Bay mpaka Posta, na sio magari ya nchi hii. Wanakuambia ni gari cha mtoto. Wanakuambia ana kila new model, hizi gari expensive zote, kisa kumuua John Pombe Magufuli na Watanganyika. Wanakuambia Kikwete hajakuonyesha vitu vyake. Wanakuambia Ridhiwani akisema onyeshe vitu vyake. Mliona yule mwana FA ilikuwa kama sali ya bahati mbaya, na zile ni chache. Sasa mwana FA ndio vile mwana FA tu kaingia juzi uwanja ule wa nani, uwanja huo wa Simba, alipiga pesa ndefu sana pale, walipiga pesa ndefu vibaya pale kwenye uwanja wa Simba, uwanja wa mpira. Billions and billions and billions of money. Yaani mtu anaona pesa anashindwa kwamba nizifanyie nini. Account imejaa huku, imejaa, watoto zimejaa huku, zimejaa. Let me buy what I want. Gari gani ambayo naitaka, gari gani anaipenda, lelelele. Hela zinakwambia anachezea, wanajitawazia. Lakini Tanzania una ilivyo. Maendeleo hakuna, kila kitu hakipo, kila kitu kimebamanzwa, kila kitu kimeyoyoma, yani taflani. Na bado kitengo alichowekwa yeye na nani na ndicho alichokuwa anataka pale ni kubamanza juu ya kubamanza. Wameka majangili watupu, mwana FA na huyo Paul Makonda. Mijangili mpaka mijangili tena. Wanakuambia wanafanya sherehe kila siku kumuua Paul nani, kumuua Magufuli. Wanafanya sherehe kwambia hizi sare tungepata wapi? Ila kuna siku yenu inakuja. Polisi, msijitoe fahamu. TFF inafanya vitu vyake kwa vitendo. Msijitoe fahamu, TFF inafanya vitu vyake kwa vitendo. Msije kuhubiri hubiri ambazo hazipo, mahubiri yanahubiriwa ni kanisani. Au mkitaka neno la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nenda msikitini. Sisi tunaenda ni kwa vitendo. Subirini, ndo kwanza moto umeanza. Yes, ndo wauaji namba 1. Tutaelewana. Tutafanyaje? Tutaelewana.
Ngesi kwamba mmekuwa sana, mnajua kubalaza sana, si ndio? Eh? Kwamba mnajua kubalaza sana, si ndio? Mmeua wananchi wengi sana na mnaendelea kuua na mnaendelea kuteka. Je, polisi siku hizi mnafuga mpaka lasta vikosi hivyo vya nani, vya Abdul. Mnaua watu na wapa bunduki, mjifanye ni polisi, wanataja majina fake ya uongo. Kwenye gari mnabandika nani, namba fake. Sasa basi, sasa hivi ni vitendo, ni kuanzia kwa wenyekiti mpaka kwa wabunge mpaka kwa rais. Ni vuru vuru kudadeki, mpela mpela kuma makozenu. Ndugu wa Tanganyika, ninawapa majina ya mashahidi feki. Mmoja ni askari kitengo cha maji Mzanzibari, anaitwa, majina ya Zanzibari bwana ni magumu sana, Abdul Mahad, anaitwa Abdul Mahad Abdalla Makame. Huyu ni askari kutoka Zanzibar, kaja kwa ajili ya ushahidi wa uongo kwenye kesi ya Tundu Lissu. Mwingine ametokea Moshi, anaitwa Jofen Rafael Milenyi. Jofen Rafael Milenyi. Ila pia kuna wakike. Wakike inawezekana watakuwepo leo na wao au watawekwa kesho kwa ajili ya ushahidi fake. So ambacho naweza nikamwambia tu Samia, acheni kufanya mnaofanya jamani. Abda nani wewe Sumai, Abdul, acheni masuala yenu ya kipumbavu kuleta mashahidi wa uongo, watawazalilisha. Watawazalilisha ndugu zangu, ni watu wamechoka, hawataki haya mambo. Mmechokwa sana. Mnapofanya hivi ndivyo tutazidi nasi kuwaleta watu, na picha zao zote nitazileta soon impossible. Napendeni sana. Good morning everyone. Shahidi wa mchongo ni Mzanzibari, ni polisi ambaye yuko kitengo cha kikosi cha maji, na polisi wa pili ni askari anatokea Moshi. Kwa hiyo nawapa jina la huyu Mzanzibari ambaye ni shahidi wa leo wa uongo kwa kesi ya Lissu, anaitwa Abdulmahadi Abdalla Makame. Abdulmahadi Abdalla Makame. Huyu ni polisi kutoka Zanzibar ambaye ameletwa na hawa kina Abdul Samia wamemleta. Na shahidi namba 2 ni polisi pia. Huyu ametokea Moshi, anaitwa Rafael Milenyi. Jofel Rafael Milenyi. Anaitwa Jofen Rafael Milenyi. Huyu ni askari polisi ametokea Moshi. Kwa hiyo askari polisi wa Moshi nitajua kituo gani, nitakuja niwatajie. Huyu anaitwa Jofen Rafael Milenyi. Huyu ni askari polisi ametokea Moshi, ni askari wa mchongo, amelipwa pesa kuja kutoa ushahidi wa uongo kwa kesi ya Lissu. Lakini huyu ni askari wa maji, kitengo cha maji Zanzibar, anaitwa Abdulham, majina yao Abdul Mahadi Abdalla Makame. Abdul Mahadi Abdalla Makame, huyu ni Mzanzibari. Hawa ni polisi wawili ambao watakuwa kwa kesi ya leo ya mchongo wa Lissu, kesi ya mchongo, na hawa ni mashahidi wa mchongo. Kuna wengine wa kike lakini labda watakuwepo leo ama kesho. Ndio hivyo, nitaendelea kuwaletea pia sura zao, nitazileta, mtawajua. Watanganyika, ambacho naweza nikawaambia kabisa wakina Sumai, wewe Samia, vitu mnavyofanya sio vitu vizuri, na njama ya kutaka kumpa sumu Lissu muache. Hizo njama zenu za kiboya muache kabisa, na mashahidi nitawaleta sura zao zote hapa.
Leo mnaongea pia kuhusu watoto wanaosoma Kwamba wanafeli kwa sababu sio akili zao vipi. Watoto wenu wanasoma international primary school, international secondary school, mnawapeleka kwenye vyuo vya maana. Hata mashule mnashindwa kujenga. Wewe Chalamila, shule umeshindwa kujenga, halafu nakuja kutukana watoto ambao wanakalia mbao toka uhuru umeanza mpaka leo mko madarakani. Una miaka mingapi madarakani? Hata kwa chuo chochote kile mpaka sasa una miaka mingapi wewe Chalamila? Wewe wakina Samia, nyie wakina Paul Makonda na wengine wengi. Kikwete una miaka mingapi? Mwigulu una miaka mingapi? Mchengerwa una miaka mingapi? Mnazidi kuwekeana nyie kwa nyie, mibabu na mibibi. Serikali ni ya vijana bwana. Tunataka tuendane na kasi ya dunia, tuko 2026. Tunataka tuende na kasi ya dunia, tumechelewa sana. Mpaka leo hapo anapikia kuni Tanzania. Mpaka leo hapo anapikia mkaa Tanzania. Leo barabara hazieleweki Tanzania. Leo majumba yaeleweki Tanzania. Leo mvua ikinyesha ni balaa Tanzania. Halafu unajiwekea mabilioni na materials. Watoto wenu wanasoma sehemu nzuri, wanakula vizuri, mna majumba, mna magorofa, mna maisha, mna manini, mna mahela, mna mavitu gani? Halafu nakuja kutoka na watoto wa maskini. Mkaamua kumuua Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Leo mnatamba Kikwete. Umeua viongozi wote hao, rais wote. Wewe ni nani? Au Samia? Wewe ni nani? Who are you? Wewe umeua wengine, wewe nani?
Asante sana. Huyo ni Rachel Dangwa akizungumza hapo. Umeweza kusikia yale ambayo ameweza kusema, akisema kwamba Mama Samia ameweza kumzawadi Makonda gari, jambo ambalo wengi wameichukulia kwa uzito, akisema kwamba kuna wale watu ambao wako na shida pale nchini Tanzania, lakini serikali haiwezi wasaidia, lakini wale mabwenyenye ama wale watu ambao wako karibu na Samia wanazidi kupewa zawadi, kazi na vitu zinginezo. So sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Rachel Dangwa. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia usiku mwema. Asante sana.